Jina langu naitwa Joel Mlala, class of 2004, Marimani Primary.
Mimi naitwa Hannington Wale Mwinga maarufu Kazigamba, darasa lile letu la 2004.
Kwa majina naitwa Benson Kautu, mimi ni mmoja wale waliomaliza 2004.
Kwa majina naitwa Riziki Kasim. Mimi nilimaliza Marimani mnamo wa mwaka wa 2004.
Mimi naitwa Edward Shaha Mrenje, member wa class of 2004 Marimani Primary School.
Kwa majina naitwa Patience Kembi Kasim. Mimi nilimaliza mwaka 2004.
Kwa majina naitwa Emily Nyadzua Mbui. Mimi nilimaliza hapa Marimani Primary School mwaka wa 2004.
Kwa majina naitwa Jafet Mwagure Ndara, mimi nilimaliza 2004.
Kwa majina naitwa Rehema Ngolo. Mimi nimemaliza darasa la 8 hapa Marimani mwaka wa 2004.
Kwa majina naitwa Aisha Kuvuna Mwinga. Mimi pia ni mmoja wao wale wanafunzi tuliomaliza 2004.
Leo ilikuwa siku ya mkutano ambapo tumekutana, tumefurahia.
Na leo tunashukuru, tuna furaha kwa wale wengine wote ambao wamewezesha hii siku ya leo. Tumekuja hapa kutengeneza kikao na katiba.
Tunashukuru kwa sababu tumekuja pamoja. Mungu alitupatia akili za kuleta umoja huu.
Leo ilikuwa ni siku yetu ya kukutana kama wanafunzi wa 2004 na nashukuru Mungu kwa sababu tumepatana na tumeonana.
Leo tulikuwa na mkutano wetu wa kwanza wa alumni wa 2004. Tumefurahi, tumejibamba.
Nashukuru kuja kwangu siku ya leo, yani imekuwa siku ya furaha kwangu kuona wenzangu bado tukiwa wazima. Yani Mungu mwenyewe ndo alituweka mpaka wakati huu.
Nashukuru Mungu kwa sababu siku hii ya leo nimekutana na wenzangu ambao tulikuwa tumepezana miaka 20 iliyopita.
Hakika tunashukuru Mungu ametuwezesha tangu tulipoachana hadi siku ya leo.
Nashukuru Mungu baada ya miaka mingi tumekutana tena mahali hapa. Mkao wetu umekuwa wa mafanikio.
Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo nimekutana na wanafunzi wenzangu.
Tumekula kuku na wengine bado tunawa challenge wakuje tutengeneze kitu inaitwa Marimani Primary Alumni
kwa ajili ya kutuongoza sisi kuanzia leo na kuendelea. Kwa hivyo wale wapendwa ambao wamekosa nafasi, sisi tumekuja hapa ili kuwawezesha, na pia tumeshukuru kwa wale ambao walisimama kutusapoti katika upande wa kula. Tumekula wapendwa, tumeshiba.
Na tumeshukuru kwa sababu wengi wamekuja na wale ambao hawakuja pia Mungu awatie nguvu wajiunge na sisi. Tutakuwa pamoja na tutaenda mbali sana. Mungu awabariki na tuzidi kushirikiana. Asanteni.
Tumeshirikiana, tumeongea mengi na tumepangana mengi. Kwa wale ambao hawakufika, Mungu awasaidie next round tukipatana waweze kufika.
Tumekula, tumekunywa na tunaomba muungano huu ukapate kuendelea ili ukapate kuwa wa manufaa kwa kila mmoja wetu. Kwa wale ambao hawakufika, next time kuna chance tufike pamoja, tushirikiane kwa ajenda zile zetu na tukaweze kuchukua grupu hii mbali zaidi.
Hata leo tumekuja, tumekula, tumekunywa, yani nimeshukuru pia kupangana na mambo mengi yenye mengine hata hatukuwa tumeyajua na leo tumeyajua, na naomba tu Mungu azidi kututia nguvu. Wakati mwingine tunapokutana tuweze kuongea mengi zaidi na tuwe na umoja na ushirikiano.
Ninafurahi manake nimeona wapendwa wakiwa bado wako wazima. Kunaye Rehema Ngolo hapa, kuna Patience Kasim, tumekutana na Asha Mwinga, tukakutana na Jafet Mrenje, Edward Mrenje, Joel Nyango Mlala, Benson, Riziki Kasim na kunaye pia Hannington na Baraka Ngala ambao wametoka, lakini tunashukuru Mungu tumekuwa pamoja, tumefurahia pamoja, tumekula, tumekunywa. Ni hayo na Mungu awabariki.
Hasa nawaomba wale ambao wamekosa, siku nyingine tupatane hapa tukiwa salama salimini.
Tumefundishana, tumeelimishana na tunaomba Mungu akaweze kutuajalia, kutupa nguvu na umoja kwa ajili ya mkutano huu ukawa wa mafanikio na maendeleo katika maisha yetu.
Yaani ningeomba Mkao huu uendelee hata tunapopatikana na jambo tukakutane tena. Asanteni.
Sisi ni class of 2004. Oye!